Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mrajisi wa Baraza la Madaktari Zanzibar Dr. Faiza Kasim Suleiman ameomba wananchi na wanajamii kwa ujumla kutoa taarifa za malalamiko katika Baraza la Madaktari endapo inapotokezea kesi kuhusu madaktari ili kufanyia uchunguzi na kuchukuliwa hatua za kisheria zilizowekwa na baraza hilo kwa atakayekutwa na hatia. Hatua hiyo imekuja baada ya baadhi ya wanajamii kutoa taarifa za malalamiko ya madaktari kutofanya majukumu yao katika utoaji wa huduma kwa jamii kama taratibu zilizowekwa.
Kwa hivyo ningependa watu wajue, wananchi na jamii kwa jumla, kuwa chochote ambacho kinatokezea inahusiana na daktari, tungeomba sana waje kutoa maelezo au malalamiko yao katika baraza letu, kwa sababu hili ni baraza pekee ambaye linaweza likajadili kuhusu swala la daktari. Wasijaribu kwenda kwa viongozi wa juu, kwa sababu vyovyote itakuja tena kwetu sisi, na tutasikiliza kesi, tunahakikisha tutasikiliza kesi, na kama daktari yote kafanya kosa atahukumiwa kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Lakini ningependa kusisitiza tena, ningependa kusisitiza sana, tunaomba sana, ndio maana nikaona bora nizungumze leo hapa, kuwa wananchi wanapoleta kesi au malalamiko kuhusu madaktari, haya malalamiko yawe yana ukweli. Nasisitiza tena, malalamiko yawe yana ukweli ili kazi iwe ni rahisi, kwa sababu unapoleta malalamiko bila shaka lazima na sisi tufanye uchunguzi.
Pia amesema miongoni mwa kesi wanazozipokea katika baraza hilo mara nyingi huwa hazina ukweli, suala ambalo linaleta changamoto katika utendaji kwa madaktari na kupatwa kwa matatizo ya kisaikolojia.
Kesi ambayo tunazo, tunaweza kusema 70% au 80%, tunapofanya uchunguzi haya malalamiko yanakuwa hayana mshiko, ina ile element ya ubinadamu, pengine watu kidogo wamekosana, kwa hivyo mtu akaona bora mlalamikie, na haina kitaaluma, haina mshiko, kwa hivyo inakuwa tunapoteza muda. Lakini hii si kitu, ni kazi zetu. Inamfanya yule daktari ambaye analalamikiwa kumharibia si jina tu, lakini hata kisaikolojia yule daktari anakuwa bila shaka, madhali mtu analalamika inabidi astopishwe kazi, si ndio? Kwa hivyo kisaikolojia inampeleka nyuma, kwa hivyo anakuwa hata hamu ya kazi hana. Na ukizingatia madaktari wenyewe si wengi na kazi ngumu, mandhari wanafanya kazi ni ngumu sana, kwa hivyo morali yake inashuka. Kwa hivyo tunaomba tena, tunasisitiza, inapoletwa malalamiko, malalamiko yawe ya ukweli ndani yake na yawe objective. Kwa Kiswahili sijui inaitwaje objective, objective. Mfano mmoja, ziko mifano chungu mzee, lakini nitaonyesha mfano mmoja tu wa hivi karibuni. Mwezi wa 6 tarehe 3 umetokezea tukio Kivunge. Kuna mama kajifungua nje ya eneo la hospitali, nafikiri mnalijua hilo swala. Ikaletwa malalamiko, matokeo wafanyakazi wote wa shift ile walisimamishwa kazi. Walisimamishwa wote kazi, akiwemo na daktari wetu ambaye anaitwa Hatib Yusuf Ameri. Kwa hivyo wauguzi, kesi ya wauguzi imepelekwa kwenye baraza la wauguzi, kesi ya huyu daktari tumeletewa sisi. Kwa hivyo walikwenda kutoka baraza la wauguzi na baraza la madaktari, walikwenda Kivunge wakafanya uchunguzi ya asante uchunguzi, na mpaka sheha wakaitwa, shehia mbili pamoja na yule mama ambaye nafikiri aliandika malalamiko. Ninavyokumbuka mimi nafikiri hata hajakuwepo yule mama, lakini anyway, kwa hivyo baada ya kufanya ule uchunguzi imeonekana kwa huyo daktari wetu hana hata hatia kabisa, hayumo hasa kwenye kesi, hayumo kabisa, na wakati huyo mtu kishasimamishwa kazi. Kwa hivyo kidogo kisaikolojia kidogo elimu na kijana ndio kwanza anaanza kazi. Kwa hivyo mnaweza kufahamu kiasi gani inamwathiri binadamu vitu kama hivyo.
Kwa hivyo ninachukua fursa hii kueleza jambo hilo, lakini bahati nzuri baada ya ripoti yetu wizarani kwenda, huyo daktari karejeshwa kazini na haki zake zote ambaye alinyimwa karejeshewa. Lakini je, ile saikolojia yake iliyoumizwa, je, itakuwa vipi?
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Education Plus Academy inatangaza kuwa imeanza kuandikisha wanafunzi wapya kwa mwaka mpya wa masomo 2022 kwa wanafunzi wa baby class, maandalizi, msingi pamoja na kidato cha kwanza.
Education Plus Academy ni shule ya kisasa inayofundisha kwa kufuata mitaala ya serikali, inasomesha kwa lugha ya Kiingereza na yenye walimu wa kutosha na wenye sifa na umahiri katika ufundishaji.
Shule inasomesha kwa vitendo ikiwa ni pamoja na utumiaji wa laboratory na matumizi ya library. Shule inafundisha kompyuta na madrasa bure kwa wanafunzi watakaojiunga na shule hiyo. Shule ni ya kutwa na ina usafiri wa uhakika kwenda na kurudi, chakula muda wote wakati wote wa masomo. Shule ipo katika mazingira mazuri na viwanja vya michezo. Shule ipo Chuini Ziwani, wilaya Magharibi A. Usajili wa wanafunzi wapya unaendelea hadi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ofisi zipo wazi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 za jioni, na siku za Jumamosi na Jumapili ofisi zitakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 9 za jioni. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao Chuini Ziwani au wasiliana nao kwa simu namba 0773848200 au 0773670757. Shime, mnakaribishwa. Wahi sasa, nafasi ni chache. Education Plus Academy, a journey toward excellence. Asante.